Mtu mmoja anaweza anakuletea maumivu, lakini bado unaendelea kumpenda. Sio udhaifu, bali ni ishara ya kina cha hisia zetu. Lakini swali la msingi ni kwa nini tunashindwa kuachia? Kwa nini tunapenda sana mtu mmoja anayetutesa? A very good topic. Kichwa cha habari kimenyooka. Sababu kuu ni kwa sababu tunavutiwa nao kiroho, soul connection. Wakati mwingine unahisi uhusiano wako sio wa kawaida, ni kama roho zenu zimekutana na zimeshikamana. Hii ni nguvu ambayo haikatiki kwa urahisi. Lakini pia kumbukumbu nzuri za mwanzo, yani moyo wako huo unaishi kwenye kumbukumbu za mapenzi, yalianzaje, mlikutana vipi. Na mara nyingi tunashikilia ndoto ya kurudi kwenye ule wakati mzuri wa mwanzo, hata kama mambo yanakuwa yamebadilika, lakini tunakuwa na zile kumbukumbu nzuri za mwanzo wa mapenzi. Tuna ndoto za pamoja. Unapompenda mtu kwa dhati, unamjumuisha kwenye ndoto zako za maisha, unamtoa, yani kama unabomoa ndoto zako pia kwa ajili yake, kwa mnatengeneza ndoto zilizokuwa pamoja, zimeshikana. Lakini pia kuna upendo usio na masharti. Kuna watu mioyo yao inapenda sana bila kuhesabu faida yoyote. Unampenda kwa sababu ni yeye, sio kwa sababu ya anachokupa, na hii mara nyingi husababisha mateso, lakini pia inaonyesha ukubwa wa moyo wako. So kuna changamoto nyingi, na upendo wa namna hii unaweza kugeuka mateso kwa sababu haupimwi kwa usawa. Unajikuta unapenda zaidi huku ukiumia kwa kutokupokea sawa. Kwa lazima ujitambue na kujitathmini, lakini pia kumbuka thamani yako ni kubwa kuliko mateso. Kuweka mipaka ya kiakili, upendo ni mzuri lakini haupaswi kuharibu nafasi yako. Achilia kwa upole, unaweza lakini kwa mbali. Ni muhimu sana kujifunza kupenda kwa mbali. Last but not least, Onesmo ataiweka hii. Binti, badilisha sidiria. Badilisha sidiria. Kuna wanawake wanapenda kununua sidiria za rangi nyeusi ili waendelee kuivaa kila siku. Sijaelewa kwa nini mwanamke yuko radhi abadilishe wigi, abadilishe makeup, anunue manukato mapya, avae nguo mpya, lakini sidiria ya ndani nyeusi ataivaa Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu. Yaani ni aina ya uchafu mbaya sana. Acha kupenda kununua sidiria nyeusi na nguo za ndani nyeusi kwa sababu ya uvivu wa kufua. Mtoto wa kike, sidiria umekaa naye wiki nzima, unaenda wiki ya pili unavaa hiyo hiyo nyeusi. Why? Na ukichunguza wanawake wengi sana wanapenda sidiria nyeusi kuliko rangi nyingine kwa sababu ya hiyo, baadhi yao uchafu.
Lavidavi.